Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba familia ya Diamond Platnumz, wazazi wake wameweza kupokea tuzo ya heshima aliyopewa Diamond Platnumz kwa mikono miwili kabisa. Na nimetoka kukuletea kitu ambacho kaweza kukiandika kwa Shamte, lakini sasa hivi tuko hapa na Mama Dangote, naye pia bwana ameona aweke neno bwana kwa bwanaye kuweza kupewa tuzo ya heshima, ambapo watu wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba heshima ambayo Diamond Platnumz bwana amepewa jana na BASATA ndo hiyo hiyo heshima ambayo ina thamani sawa na heshima ambayo kapewa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wote wamepewa tuzo aina moja, tuzo ya heshima, tuzo za heshima wote. Kwa hiyo maana yake sasa watu wakawa wanachukulia hiyo pointi kwamba acheni kujilinganisha na Diamond Platnumz kwa sababu thamani ya tuzo ambayo wamepewa hapo ni tofauti kabisa na hizo zenu ambazo mmeweza kushinda. Kwa hiyo msijilinganishe naye, na watu wanasema hivyo sana, hasa pale kwa Harmonize aliposema haiwezekani kuona my brother Diamond Platnumz yeye amechukua tuzo moja, mimi nimechukua tuzo tatu, so nampa tuzo moja zifike mbili kwake na mimi kwangu mbili zibaki. Unaona. Sasa Uncle Shamte nimetoka kuletea kitu alichokisema. Ameposti tu picha alafu akaja akasema sisi na tuzo yetu ya heshima ambaye ni Diamond Platnumz tunawatakia mfungo mwema. Lakini vile vile Mama Dangote hapa amekuja na kuposti picha ya Diamond Platnumz alafu akaja akasema Tanzania Music Award 2022, tuzo ya heshima kwa kutangaza na kupeleka muziki wa Tanzania kimataifa imekabidhiwa kwa Diamond Platnumz. Tuzo ya heshima kwa kutangaza na kupeleka muziki wa Tanzania kimataifa imekabidhiwa kwa Diamond Platnumz. Akasema tupo live kupitia Wasafi na YouTube, Wasafi Media. Anasema tuzo ya muziki, tuzo za muziki Tanzania 2021. Baada ya kusema vile, Kamanda Mtimkavu akaja akaweka emoji ya kushukuru, Baby Naja akaja akaweka emoji ya moto. Huyo akaja akasema kwamba makopa mengi kwa Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja akasema wajue kutofautisha, this is Simba, kwa sababu kwamba anastahili hiyo tuzo, kwa sababu kwamba Simba mzee wa msimamo kwa kila anachokiamini. Kwamba Diamond Platnumz bwana ameonyesha pia ni mtu wa msimamo sana kwa kile anachokiamini, kwa sababu hajaweza kushiriki tuzo hizo kwa kuamini kwamba yeye bwana sasa hivi ana focus sana kwenye mataifa ya nje. Unaona, ana focus sana kwenye mataifa ya nje na kwenda kushindana huko. Kwa akasema si jambo baya, lakini yeye binafsi anaona wacha tu wengine washindanie hizo tuzo za ndani, au sio? Huyu hapa mwingine akaja akasema Simba kama Simba, mnyama mwenyewe, wonderful, congratulations mama, hongera sana mama kwa kuzaa chema. Hasa kwamba hatari mno, mnyama mkali, hongera kijana, umeupiga mwingi. Hasa kwamba siri ya kupata nywele ndefu. Okay, kwa sababu kwamba huyu Simba ni kama sabuni, usipoiogea sabuni basi utafulia nguo, na kama hutoifulia nguo basi ni lazima utapigia hiti punyeto, au kwa jina lingine puchu. Simba ni noma sana, namba moja Afrika Mashariki na Kati. Naona kwamba Simba huyu anasema ni kama vile sabuni, usipoiogea basi utaifulia nguo, usipoifulia nguo basi utaenda bafuni kuji. Haya bwana, kwa sasa kwamba amestahili hongera zake ise, kwa sababu kwamba sasa kapewa tuzo la heshima ila haiheshimu tuzo zenye. Okay, anasema kwamba sasa kapewa tuzo la heshima alafu haliheshimu tuzo lenyewe. Kwamba Diamond Platnumz kapata tuzo ya heshima lakini hakushiriki kuwania tuzo hizo. Kwa huyu hapa anaona kama Diamond Platnumz haziheshimu tuzo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba natamani ni kuone, yani Mungu akuweke juu zaidi Simba. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mwingine akasema kwamba mambo sio moto. Mwingine akaja akasema Diamond kawajambisha kweli kweli wasanii wengine. Wanasema kwamba da, hatari sana ise. Mama hongera kwa kuzaa chemba. Kwa sababu kwamba hongera sana mama Simba, natamani nikiwa mkubwa niwe kama wewe na Diamond Platnumz. Huyu anajiita Halima Mustafa. So anatamani pia siku moja akiwa mkubwa akapata mtoto wake, basi waje waishi maisha mazuri kama ambavyo wanaishi Diamond na mama yake. Ya cha msingi tu ni kuhakikisha mwanao sasa anafanikisha si tu kwenye mziki lakini kwenye mambo tofauti tofauti, na anakuja kukusaidia kama mzazi. Kwa sababu kwamba Simba to the world, kwa sababu kwamba aliogopa tu angebeba zote majaji 150 ndo wampelekea mtu siku nyingine kwamba siku nyingine aingie aache uoga. Kwa sababu kwamba aliogopa tu angebeba zote, majaji 150 ndo wampendelea mtu, siku nyingine aingie aache uoga. Okay. Kwa sababu kwamba our forever in law aka Muko. Hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje Simba, anasema kama maji ise tusipokunywa tutaoga. Kwa sababu kwamba huyo mwamba naye kazidi, trust me. Kwa sababu kwamba this is a Simba bwana, African King. Sasa kwamba hongera zake ise, anastahili kwa kweli, maana ametangaza sana nchi yetu. Kwa sababu kwamba mtu hatari sana na mna bahati angebeba tuzo zote hizo mlizoshindania. Kwa sababu kwamba sasa tukishiriki za kawaida si tutawakandamiza hawa wananchi, waache tu. Anasema kwamba jamaa afocus mbele zaidi. Kwa sababu kwamba congratulations to him, he deserve a lot. Kwa sababu kwamba huwezi epuka huyo, kwamba Simba huwezi kumwepuka. Huyu hapa mwingine anasema kwamba si alizikataa hizi tuzo za Bongo, sasa itakuwaje? Mwingine akaja akasema Simba kama Simba sio mtu wa kulinganishwa na hao. Mwingine akaja akasemaje, lazima wajue kutofautisha kati ya msalaba na kujumlisha. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.